Lakini dalili zote zilikuwa zinaonekana.
Ulikuwa unaziona.
Mfano, siku moja nilipita mahali nikanunua gazeti, nikawa nalisoma lile gazeti, lakini nikakuta kipande fulani cha mhariri ameandika pale kwamba dalili za mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Alafu kila ukitafakari unaona kabisa ni mimi.
Sasa nikaanza kusoma dalili moja moja. Nikaanza moja kwa inasema kipindi hicho ukimwi ndio unatisha. Nasema homa za mara kwa mara. Nikatiki. Nikaja nikaambiwa vidonda mdomoni nilikuwa navyo. Nikaja nikaambiwa kukosa hamu ya kula. Ndo usiseme, na nilikuwa nimeshaanza kukonda, na watu wanaoniheshimu wanakutana na mimi. Mama mmoja akakutana na mimi akaniambia, hivi Erasto, mbona unakonda tu namna hii? Namwambia nakosa hamu ya kula. Akasema wewe unajilazimisha, umeanza kukonda. Kwa naona ukimwi umeanza kuonekana sasa. Nikakata tamaa kabisa. Kwa hiyo kwa kadiri ninavyoendelea kusoma ule ukurasa, naona kila ninachokipitia na kipa tiki, mimi kwangu kipo. Nikaanza kuumwa homa nyingi mara kwa mara na ugua, nikienda hospitali natoka. Marafiki zangu wakaanza kuniambia, ese, angalia, inawezekana umepata ngoma. Na nikakumbuka kuna dada mmoja ambaye nilikuwa natembea naye na ikavuma kwamba ameathirika. Baada ya siku mbili nikawa namuomba Mungu, sasa Mungu utamtumiaje mtu mwenye ukimwi? Ijapokuwa sija.
Okay, habari za wakati huu hapa mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV. Karibu sana katika kipindi cha Fumbo la Ushindi kama ilivyo kawaida. Na siku hii hapa leo basi tumebahatika kufika katika wilaya ya Meru hapa mkoani Arusha, na tumeweza kukutana na mchungaji Erasto Vedasto kutoka kanisa la TAG hapa Usa River. Yeye atakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kutueleza, lakini hasa zaidi ni ushuhuda ambao yeye anatakiwa ataweze kutupatia hapa, hasa kile ambacho yeye ameweza kukipitia katika maisha yake mpaka kuja kuwa mtumishi. Na kubwa zaidi, yeye ameweza kuzaliwa katika familia ya kitumishi ama ya kichungaji, lakini yeye binafsi hakupendezwa sana na maisha hayo ya kitumishi ama ya kichungaji kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukiona ama ameweza kukipitia kutoka kwa wazazi wake ambao wao pia walikuwa watumishi, lakini walikuwa wanapitia maisha magumu sana. Sasa kulingana na mazingira yale ambayo yeye ameweza kuyapitia, akajikuta anachukia sasa mazingira ama maisha ya kitumishi. Sasa kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyapitia mara baada ya kukataa ile hali ama kukataa kuishi katika mazingira ya kitumishi. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ. Tuko hapa Usa River Arusha kwa ajili ya kuweza kuletea ushuhuda huu tukiwa na mtumishi wa Mungu ama mchungaji Erasto Vedasto. Na moja kwa moja hapa nitaweza kumkaribisha na tuanze kwa maombi ili tuweze kuanza kisa kizima hiki ambacho mtumishi wa Mungu hapa ataweza kutupatia. Karibu na tuanze kwa maombi kwanza.
Asante sana. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako. Tunakupa sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu ambao umetupatia. Na kushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliosafiri kutoka mbali na kuja hapa Arusha kwa ajili ya kupata shuhuda hizi. Hata hivyo Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu tunajua haya yote umeyafanya wewe. Na kwa sababu hiyo Bwana, kila anayekwenda kusikia shuhuda hizi zikayabadilishe na kuyageuza maisha yake kabisa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ukahusike na ukatende kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Tunaamini Roho Mtakatifu utakuwepo kwa ajili ya kutuongoza, kwa jina la Yesu, amen.
Okay, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, mara baada sasa kuweza kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa tumepata kibali cha kuweza kuanza ushuhuda wetu kwa siku hii hapa ya leo. Sasa moja kwa moja sasa tuanze kufahamu historia yako kuanzia mwanzo kabisa, yale maisha ambayo umeweza kuyapitia na nini hasa ambacho kilikupelekea ukawa unachukia sasa maisha ya kitumishi na mengine mengi ambayo umeweza kuyapitia. Karibu.
Asante sana mtangazaji, lakini asante sana kwa ajili ya mtazamaji unayetutazama sasa, na ninaona ni neema ya pekee leo kuweza kuongea na watu kulingana na swali ambalo umeniuliza ili niweze kulifafanua.
Ndio.
Lakini pia napenda nijitambulishe kwako. Naitwa Pastor Erasto Vedasto na ninatumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo inapatikana hapa Arusha Usaliva, na tumekuwa tukimtumikia Mungu hapa, na karibu sana muda wowote. Kanisa la TAG Uponyaji linajulikana, ukifika Arusha Usaliva watakuelekeza. Niko hapa labda nijibu swali lako kwamba sisi tukizaliwa, mimi nimezaliwa ni mtoto wa pili kwenye familia, na tulizaliwa tukiwa 7, lakini wadogo zetu wawili walitangulia, kwa maana kwamba aliyezaliwa wa mwisho alikaa masaa machache akafariki, lakini wa mwisho aliyokuwa anafuatia tena yeye nafikiri ilikuwa kama miaka kama sio mitano, kwenye miaka 6 na yeye akafariki, tukabaki watano.
Ndio. Ndio.
Na sisi watano wote walikuwa wa kiume, hatukuwa na dada wa kike. Kwa mimi ni mtoto wa pili ambaye nimezaliwa na wazazi waliookoka. Baba yangu anamtumikia Mungu kule Bukoba, mkoa wa Kagera, na mimi Mungu amenipa neema ya kutumika Arusha. Na nimesema hivyo mwanzoni kwamba sikuwa nimefurahishwa na maisha ya kitumishi. Ni kulingana na mazingira ambayo wazazi wangu walikuwa wanayapitia ya kitumishi. Unajua leo, ndugu mtangazaji, tukisema habari ya kumtumikia Mungu leo inaonekana ni raha sana, na watu wanafurahia habari ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna huduma nyingi zinaanzishwa sasa hivi, inaonekana kama ni sifa. Lakini kipindi kile cha miaka ya 80 watumishi wa Mungu walikuwa wachache na huduma zilikuwa zinaonekana kama ni dini mpya.
Ndio.
Watu walikuwa wanaita dini mpya. Na kwa sababu hiyo mtu aliyekuwa anaokoka walikuwa wanamtoa kwenye jamii, wanamuondoa miongoni mwa watu wenye akili, walikuwa wanadharauliwa. Lakini pia sisi watoto tulikuwa tunapata changamoto. Mimi nakumbukaga kwa mfano mambo ambayo yalisababisha labda yalifanya nijisikie vibaya. Nyumbani ikianza kufanyika ibada, nyumba ilikuwa inapigwa mawe, kwa maana majirani kuokota mawe na kupiga, yani wanasema wanapiga kelele
Labda ilikuwa ni majira gani? Pengine labda ni usiku au mchana.
iwe msiku iwe mchana, wakati wowote tu unasikia mawe yanapiga huko juu ya nyumba. Lakini pia kipindi hicho nafikiri watu walikuwa hawajafundishwa kutegemeza kama ilivyo leo watumishi wa Mungu wanategemezwa kwenye kazi ya utumishi, kwa maana kwamba kuna watu ambao wanajitoa, kwa sababu sasa hivi wameelewa utumishi maana yake ni nini.
Lakini kipindi kile mambo haya hayakuwepo.
Ndio.
Nafikiri watu wote waliokuwa wanaokoka walikuwa wanafukuzwa na wanakimbilia kwa wachungaji. Kwa hiyo nyumba yetu sisi ilikuwa inalea watu wengi ambao tuwafahamu.
Ni kwa wale ambao unakuta tayari wameshaokoka na unakuta familia zao sasa zimeweza kuwatenga, si ndivyo?
Ya, kila mtu aliyekuwa anaokoka lazima atengwe.
Na hii pengine labda niulize kwanza, hii inatokea kwa sababu gani? Kwa sababu kwa asilimia kubwa yeyote yule ambaye anatangaza swala zima la uokovu lazima atapata kashikashi tu nyumbani. Hii ni kwa nini?
Sasa hii kwa mtu wa sasa hivi ninaweza kumsaidia kwa sababu ni hivi, shetani ambaye huwa tunamkemea, tunamfukuza, watu hawamjui, hakuna aliyekutana naye akamuona physically namna alivyo, isipokuwa anakuwa ni mzazi, anakuwa ni shangazi, anakuwa ni mlezi. Kinachotokea ni kwamba shetani anawaingia wale watu bila kujua, na wanaanza kufanya vita na mtu, kwa sababu imagine mtu leo akitangaza, maana kuokoka ni kuacha dhambi, anaamua kuacha ulevi, anaamua kuacha uzinzi. Kama ni mwanamke anaamua kutokuzini. Hivyo vitu vinakuwa viko wazi kwamba mtu ameamua sasa kuishi maisha matakatifu. Lakini unashangaa sasa anayechukia hayo maisha matakatifu ni shetani. Sasa shetani huyo huwa anainuka kwa watu, na wao wakati mwingine hawajuagi kwa nini wanafanya hivyo.
Wanafanya nini?
Sasa afadhali leo, kwa sababu wokovu na heshima heshima, kipindi kile akiokoka nyumbani ni kwa mchungaji na nyumba ni ndogo, kwa hiyo sebuleni kumejaa watu ukienda chumbani kumejaa watu, yani ni vurugu.
Ndio.
Sasa na kwa sababu ya maisha hayo, hata kama wakati mwingine mama ndiye anapika kachakula kadogo, unashangaa wanakuja watu kama watano wanapiga hodi kwa mchungaji. Kuna kipindi fulani nilikuwa jikoni na mama tunapika, kuja kuangalia kule sebuleni wamekuja watu wa kutosha. Nikarudi jikoni kumuuliza mamangu, mama, sasa leo tunakula nini?
Ndio.
Alafu mama akaniambia, mwanangu usijali, tutakula neema, Mungu atatupa neema. Sasa na umri niliokuwa nao, anaponiambia neema, nafikiri neema ni tunda fulani litaletwa likatwe katwe alafu tule. Kumbe yeye alikuwa kwenye habari nyingine ya kiimani zaidi.
Ikiimani zaidi.
Hapo sasa ndo maana inakuwa changamoto, hasa watoto wanaozaliwa kwenye familia za watu waliookoka. Na siku hizi ndo maana tunasema hatuzai watoto waliookoka. Wazazi wanakuwa wameokoka, wamejazwa Roho, lakini watoto tunaowapata kwa kweli kuna haja ya kuwaombea kwamba Mungu aweze kuingia kwenye maisha yao.
Ndio.
So hayo yalikuwa ni mazingira. Kwa hiyo tulikuwa na hatari ya njaa. Nakumbuka wakati mwingine tulikuwa tunakosa chakula kabisa. Wakati mwingine hakuna chakula, asubuhi hamna, jioni hamna. Chakula ikija hapo, yani mnamshukuru Mungu. Na mazingira hayo nasoma primary. Mimi
Na kipindi hicho ulikuwa umeokoka ama ilikuwa bado sasa hujaokoka?
sasa ni mtoto, wanatufundisha habari ya Yesu. Na ninamshukuru Mungu kwa kipindi hicho nilifahamu nguvu ya Mungu nikiwa mdogo, kwa sababu Mungu alikuwa amenipa kipawa niseme cha kuimba nikiwa mdogo. Kwa hiyo na wazazi walinitumia kweli kweli kwa habari ya kuhubiri, kwa sababu wakienda sokoni walininunulia mpaka ngoma ya asili. Kwa hiyo ni mtoto mdogo, lakini nikifika sokoni naanza kupiga ngoma, alafu nina uwezo wa kupiga na kuimba. Kwa hiyo watu wanakusanyika wengi kuja kuangalia mtoto. Na wakikusanyika ninapoimba, basi wanaleta ile hela, wananiwekea mfukoni, wanaweka mfukoni, wanaweka mfukoni. Nilikuwa napenda hako ka kipindi. Lakini hata hivyo tukifika nyumbani ndo hiyo hela ndo msosi.
Kwa hiyo yani tukitoka hapo yani mimi ndo chambo sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sana. Kwa hiyo nilianza pia kumuona Mungu nikiwa mdogo mapema, lakini sasa yale mazingira yalikuwa kama yameniathiri, yananiumiza kuangalia.
Mapema. Ilikuwa kama yanakuumiza. Mm.
Alafu wazazi wetu walikuwa wameokoka hasa, huwezi kufananisha wakati mwingine na wokovu tunaoona sasa hivi wa maigizo.
Mm.
Kama ni kukataa dhambi, wanakataa dhambi kabisa. Vitu ambavyo vingekuwa labda na michongo watu wapate fedha za ambazo ni za aibu, wazazi wangu hawawezi kuingia. Kwa hiyo tulikuwa tunagharimiwa na hicho kitu, lakini tunamshukuru Mungu hata kwa mazingira hayo tumekuja kuyafurahia baadaye.
Mm. Ndio, ndio.
So mimi niliendelea, lakini ikafika mahali nimemaliza shule, tumeendelea na mambo mengine, nikajikuta ninatoka nyumbani naanza kuishi na wazazi wengine.
Mhm.
Wazazi ambao nilikuwa naishi nao alikuwa ni baba yangu mdogo, yuko pale Geita. Lakini baba mdogo ndiye alimhubiri baba akaokoka.
Mm.
Na baba mdogo alipookokaga kipindi hicho alikuwa anasoma sekondari, alifukuzwa na baba yake, akaenda kulelewa na watu wengine.
Mm. Mm.
Tena wazazi wa kipindi hicho wakikufukuza wanakuambia ni kwamba tumekusahau.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo naye alisauliwa, akaambiwa hata kwenye kaburi langu usije ukakanyaga.
Mm.
Lakini baba akaenda huko, Mungu akamsaidia baba mdogo. Siku moja akasema ngoja niende nisalimie wazazi wangu. Katoka huko, ni mtu mzima sasa, mtu mzima kabisa, ameshamaliza shule, ameshasoma chuo, ameshaanza kazi, ni mwalimu wakati huo.
Ndio. Mm.
Akaja kusalimia nyumbani na akapokelewa vizuri, ile vita ikaisha. Kwa hiyo shetani huwa anawafuata watu kwa muda tu kitambo, lakini baadaye mambo hayo yanaisha.
Mm. Anaisha.
Na ninataka nimshauri mtu, kama unapitia hali ya namna hiyo, hebu amini kwamba ni kitambo tu, lakini ukiendelea kung'ang'ana na Yesu atafungua milango na utashangaa wanaokuchukia leo, kesho watakupokea kwa furaha. Kwa hiyo nirudi pale niseme, anayeingiaga pale huwa sio mzazi, sio shangazi. Watu wawe wanaangalia kwamba kuna adui anayetenda kazi, wala wale watu wasichukiwe.
Mm.
Kwa hiyo niseme niliendelea, lakini baadaye maisha yanavyoendelea, naendelea kuwa mtu mzima na kutengana na wazazi na kuishi na wazazi wengine, nikajikuta ile hamu ya kumpenda Mungu ikaisha.
Mm.
Na wazazi wangu walikuwa wameokoka, tunaenda nao kanisani, lakini hamu ya kumpenda Mungu ikawa imepotea, na nikajikuta naanza kutenda dhambi.
Mm. Na kwa kipindi hicho ilikuwa bado hujaokoka.
Sasa wakati huo niseme bado sijafanya maamuzi ya wokovu wangu.
Mm. Ndio.
Haya tunayaita ni kama maamuzi ya wazazi, kwa sababu nimezaliwa kwa wazazi, lazima niende kanisani,
Mm. Mm.
lazima niende kanisani, lazima nitumike, lazima niombe, kwa sababu niko kwa wazazi. Lakini naweza kusema sijaokoka kwa sababu hakuna kitu ambacho nilikuwa nimeshakipokea ambacho kinatoka kwa Mungu kudhibitisha wokovu wangu.
Mm.
Na nikajikuta najichanganya. Kumbuka kipindi kile ndo hizi Bongo Flava zinaanza, kajikuta niko na vijana fulani, tukapanga tuanze kikundi chetu cha Bongo Flava.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nisharusha mistari kidogo, yo yo yo.
Ndio. Ndio. Sasa hicho kipindi ulikuwa ndo uko sekondari yani?
Yani tumeshamaliza.
Ah, mshamaliza kabisa.
Siko shuleni, nafanya biashara zangu za kujitegemea.
Mhm. Na umeshatoka nyumbani.
Nimeshatoka nyumbani, niko mjini Geita, lakini naishi na babangu mdogo.
Mm.
Kwa hiyo nikionekana kama nyumbani naonekana kama mtoto mzuri, lakini nimeshaharibikiwa.
Mm.
So nikajikuta naondoka, nikaanza maisha yangu ya kupanga mwenyewe. Lakini marafiki tukapanga ili tutoke kimaisha, lazima tuanzishe Bongo Flava. Tulikuwa tunafikiri Bongo Flava yani
Ndio inatoa.
inatoa vijana. Kwa kweli nilifanya hivyo, tulipata baadhi ya nyimbo. Na ninamshukuru Mungu, rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anatuongoza, kama atakuwa ananisikia, na yeye yuko pale Kahama na yeye tayari ameshakuwa mchungaji. Alafu haya mambo tulikuwa tunaongeaga, yule jamaa tunaongea bila kujua. Yule jamaa ananiambia, unajua wewe utakuja kuwa mchungaji wewe, alafu mimi nitakuwa mzee wa kanisa, nitakuwa nasimamia chombo cha sadaka. Yaani kama tunaongea tu lakini bila kujua, kiutani kabisa. Tunaharibika pamoja na tunaongea vitu vya namna hiyo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi na yeye ni mchungaji. Mungu amemuokoa. Sasa yale mambo ambayo nilikuwa naendelea nayo pamoja, nakumbuka hata nikifika disco kuna kama mara mbili shaitwa, unajiona mwamba, unaenda kufungua disco, urushe mistari kama miwili alafu disco linaendelea. Namshukuru Mungu sasa hivi ninafungua sasa mikutano na kufungua ibada, lakini hivyo vitu vilikuwa vinafanyika zamani. Shetani alinitumia kwa muda mfupi, sikuharibika muda mrefu sana, lakini niliharibika sana na mambo mengi hata ambayo siwezi kuyasema, lakini yalikuwa mabaya sana na kwa muda mfupi. Na shetani akanipa kibali cha dhambi, kibali cha dhambi, uzinzi na vitu vya namna hiyo. Lakini katikati ya hiyo Yesu akanitokea mwenyewe sasa. Na niseme tu kabla Yesu hajanitokea, nirudi nyuma kidogo. Nikiendelea na hayo maisha,
Ndio.
nilipitia changamoto na ilikuwa ngumu sana. Changamoto ile ilikuwa kwamba nilianza kuumwa, na niliumwa sana. Niliumwa sana. Nilikuwa na hela, kwa naenda kwenye hospitali za private natibiwa, nalazwa, lakini baadaye nikikaa wiki moja wiki mbili ni bahati, nimeumwa tena, nikapata shida. Kikatokea kitu fulani kikaniondoa hamu ya kula kabisa, siwezi kupata hamu ya... Jamani, ngoja niwaambie watu wa Mungu mnaonisikiliza, kama una afya yako mtumikie Mungu, mtafute Mungu alipo. Ikitokea mtu akakosa hamu ya kula ni kitu kigumu sana. Kumbe tunakunywa chai kwa sababu tuna hamu ya kula. Tunakula chakula kwa sababu kuna ladha unaisikia. Hilo jambo lilinitesa kwa muda mrefu sana. Lakini nikaanza kuumwa homa nyingi mara kwa mara, naugua, nikienda hospitali natoka. Marafiki zangu wakaanza kuniambia, ese, angalia, inawezekana umepata ngoma, inawezekana mambo hayako sawa. Na nikakumbuka kuna dada mmoja ambaye nilikuwa natembea naye na ikavuma kwamba ameathirika. Mimi ni kama nikaanza kujipa uhakika kwamba mimi sasa ni mwathirika.
Umeshaathirika.
Ijapokuwa sikuenda kupima, lakini dalili zote zilikuwa zinaonekana.
Ulikuwa unaziona.
Mfano, siku moja nilipita mahali nikanunua gazeti, nikawa nalisoma lile gazeti, lakini nikakuta kipande fulani cha mhariri ameandika pale kwamba dalili za mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Alafu kila ukitafakari unaona kabisa ni mimi.
Sasa nikaanza kusoma dalili moja moja. Nikaanza moja kwa inasema kipindi hicho ukimwi ndio unatisha. Anasema homa za mara kwa mara. Nikatiki. Nikaja nikaambiwa vidonda mdomoni nilikuwa navyo. Nikaja nikaambiwa kukosa hamu ya kula. Ndo usiseme, na nilikuwa nimeshaanza kukonda, na watu wanaoniheshimu wanakutana na mimi. Mama mmoja akakutana na mimi akaniambia, hivi Erasto, mbona unakonda tu namna hii? Namwambia nakosa hamu ya kula. Akasema wewe unajilazimisha, umeanza kukonda. Kwa naona ukimwi umeanza kuonekana sasa.
Nikakata tamaa kabisa. Kwa hiyo kwa kadiri ninavyoendelea kusoma ule ukurasa, naona kila ninachokipitia na kipa tiki, mimi kwangu kipo. Nikatupa lile gazeti na nikajitangazia mwenyewe, mimi nitakuwa mwathirika. Nilikuwa na hali ngumu sana, lakini natamani kuacha dhambi, lakini nashindwa. Niache disco, nashindwa. Nikilala nyumbani kama zile weekend zikifika usiku hata wa manane, naweza kuamuka nikavaa nguo alafu nikaenda kwenye maeneo ya starehe. Lakini namshukuru Yesu, siku moja nikiwa nimelala kwenye disco, rudi nyumbani asubuhi, nikaamka nikaenda kufungua biashara zangu nilizokuwa nafanya. Nikiwa pale nikasikia uchovu ambao sijawahi kusikia, sina namna ya kueleza. Uchovu ule ukanifanya lazima nifunge, lakini baadaye nikawaza kuna rafiki yangu naweza kumwacha pale kwenye ile ofisi aniangalizie ofisi, alafu mimi niende nikapumzike. Kumbe ndio ilikuwa siku ya Mungu kukutana na mimi. Pofika nyumbani ni kama nililala kitandani, lakini kama nilivamiwa na nguvu ya ajabu pale. Alafu nikapitishwa kwenye maeneo mengi ambayo siwezi kusema yote, lakini katikati ya lile wimbi la mimi kukamatwa, nikasikia sauti inaniita. Mtu yuko pembeni na mimi ananiita Erasto, nikaitika. Ile sauti ikasema wazi, nimekusamehe. Ikaongeza tena jambo la pili, na nimekuita unitumikie. Usiku nikiwa nimelala kwenye dhambi, asubuhi Mungu alikutana na mimi akanisamehe. Sasa mimi swali lilianza na mimi huku ndani, lakini siwezi kumuuliza huyo mtu aliye karibu na mimi. Nataka kumuuliza nimefanya kitu gani mpaka mimi nikasamehewa, kwa sababu kusamehewa ndo kulinisumbua kidogo. La pili lililoniambia kwamba nataka unitumikie halikunipa shida, maana ndani nilijua nina utumishi wa nini? Wa uimbaji. Kwa sababu si nilikuwa naimba kule. Kwa hiyo nilijua Mungu amebadilisha kutoka kwenye hip hop
Nende huko.
na kuja kuimba nyimbo sasa za gospel. Hicho ndo kilikuwa ndani yangu. Sikuwa kwa namna yoyote ninawaza kwamba nitakuwa mchungaji. Uchungaji huo niliendelea kuuchukia kabisa. Kwa hiyo nikamuuliza huyo mtu, nitajuaje kwamba umenisamehe nikiwa akili yangu siku? Sasa hivi Mungu anaweza akanisameheje? Kwa hiyo akanishika mkono, akaniuliza akasema, unataka kujua kwamba nimekusamehe? Nikamwambia ndio. Akanipeleka kunionyesha ishara ya kwamba nimesamehewa. Na ishara aliyoenda kunionyesha, alinipitisha mahali nikakuta kuna mkutano mkubwa sana. Na kwenye ule mkutano kulikuwa na watu wengi, ulikuwa una watu wengi sana. Na ikafika sehemu ya maombezi, yani anaanza kuombea wale watu. Yule mtumishi aliyekuwa anahubiri ni kama amefikia kipindi cha kuombea watu. Alipoanza kuomba, mapepo mengi yalilipuka pale, na kukawa na wengine wanalipuka utafikiri ni vichaa. Na mimi huku nyuma kabla sijaokoka sasa, nilikuwa ninaogopa kusogelea mtu mwenye pepo. Sasa Mungu akanipeleka kwenye kitu kile kile ninachokiogopa, akanionyesha kinachoendelea. Kulikuwa na mama mmoja kama amechanganyikiwa kichaa, akaniambia nenda uweke mikono juu ya huyo mwanamke, muombee apone. Huyu mtu anaendelea kuongea na mimi. Natamani kumwambia mimi naogopa mapepo, lakini kwa nguvu ile aliyonikamata nayo tangia ninaanza hayo maono, nikajua ana nguvu, hakuna pepo linamshinda. Kwa hiyo nilienda kuomba kwa sababu amesema. Nasema huyu mtu akitaka kunizuru, huyu atanisaidia. Kwa nilipoweka mikono pale, yule mama akafunguliwa. Hakuna kitu kilinipa raha kama hicho. Hivi na mimi naweza kutoa mapepo? Wa pili ya kunituma Kwenye hayo hayo maono nikaenda kuweka mkono wa pili na yeye akafunguliwa. Sasa nikatamani mimi aniache kwenye hiyo kazi. Na kulikuwepo na wahudumu, lakini wahudumu walikuwa watoshi ule mkutano. Walikuwa kama ni wachache kulingana na uhitaji ulioko mahali pale. Na nikakumbuka Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Nikaombea watu. Wakati natamani aniache mimi niendelee, akanishika mkono tena. Akanitoa kwenye lile tukio, lakini nikiwa na furaha. Lakini nasema kwa nini amenitoa? Angeniacha niendelee. Nafikiri Yesu alikuwa anatamani kusema na mimi kutoka mbali. Ndicho kitu tunachokifanya leo. Tunamtumikia Mungu kama wachungaji, lakini kwa kweli kwenye huduma yetu tumeona watu wengi wanafunguliwa. Si vichaa, si watu wenye HIV, si watu waliofukuzwa, si watu kuponywa kansa. Ninaona Yesu hicho alikiweka ndani ya mioyo yetu, na ndiyo maana tumeendelea kukaribisha watu na tumeendelea kusaidia watu wengi, na mtandao umepanuka, wanatoka watu mbali, wanapiga simu kutoka mbali, tunaombea watu na Mungu anawafungua. Na ninaona hicho Mungu alikiweka ndani yangu, ameweka ndani yangu uponyaji kwa ajili ya watu. Na sina mashaka kabisa kwa kuwa yeye ndiye aliyesema na mimi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo.
Ndio, sasa nini ambacho kiliweza kutokea ama nini ambacho kiliweza kuendelea mara baada sasa ya kutoka katika ile njozi ambayo ilikujia kwa wakati ule ambao ulipata uchovu na ukapata usingizi na ukatokewa na hiyo njozi?
Baada ya hiyo njonzi, siku hiyo ya maono tena
Na ilikuwa mchana?
ilikuwa mchana kuanzia saa 4. Niliponyanyuka pale kitandani, kwa sababu ya yale mazungumzo na sauti iliyokuwepo na mambo yaliyokuwa yanaendelea, mimi nilikuwa nafikiri mtaa mzima umeelewa. Yaani sikujua kama kile kitu kilikuwa cha kwangu, lakini akili yangu ilikuwa inanituma hivyo, kwa sababu nilikuwa nimepangisha chumba na pale kuna wapangaji. Nikatoka pale kitandani naenda kutoa pazia nichungulie nione watu walikuwa wanaelewa nini kilichokuwa kinaendelea ndani. Lakini nilipotoa pazia taratibu nikakuta watu wanaendelea na shughuli zao. Pale pale nikasikia ndani yangu, leo Mungu amenitokea, na nisipookoka basi itakuwa ni changamoto yangu. Nilipiga magoti mwenyewe nikaomba msamaha kwa Mungu. Na kwa mara ya kwanza ndo naanza kushangaa, mimi ni mwanaume niliyekuwa najiamini, lakini machozi yanaanza kutoka. Niliomba muda mrefu, na wakati huo nilikuwa nimesha sokota dread kabisa. Nilikuwa nataka niwe rasta. Rasta man. Nilikuwa nimesha sokota kabisa nywele zangu. Alafu nikatoka pale nywele zimesokotwa, nikaanza kuomba rehema kwa Mungu. Mungu, kwa kweli nikasikia siku hiyo maisha yangu yamebadilishwa. Sikia ubaridi, nikasikia nimepokea kitu cha tofauti. Na nilipotoka pale tu nilikimbilia saluni kwenda kunyoa nywele. Na ndio maana nasema hivi, wokovu, unajua siku hizi wanasema kuna makanisa ya kisasa, kuna makanisa ambayo ni ya kizazi kipya. Wanasema yani kama mtu anavaa miregezo avae hivyo hivyo, kama ana rasta zake akae nazo hivyo hivyo, kama yukoje akae navyo hivyo hivyo. Lakini nataka nikuambie, Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu lazima mtu abadilike, lazima mtu awe mstaarabu, lazima mtu arudi kwenye maadili. Hicho ndicho ninachofahamu. Na nikisema hivi labda niweke tahadhari. Mimi siwezi kufukuza mtu amekuja na rasta ama mwanamke amekuja na suruali au amekuja na kitu chochote ambacho hakijakaa sawa, ila ninaamini nikikaa naye na kumwelezea kulingana na kweli ya Biblia, lazima huyo mtu atachange. Mimi niliamka pale na kwenda kunyoa mwenyewe.
Hakuna aliyeniambia nenda kanyoe nywele zako. Aliyeingia ndani yangu alinielekeza hiki ndicho kitu cha kufanya. Hilo ndo nilikufanya ya kwanza. Ya pili, nilianza kuhubiri. Yaani wale washikaji zangu wote wale ambao tunasema washikaji zetu, wale marafiki, nilianza kumtafuta mmoja baada ya mwingine. Alafu nilipokuwa nafika namwambia, sasa rafiki yangu, nimepata kitu. Anasema, mwanangu umezipiga nini? Ni wapi huo mchongo? Namwambia kuna mchongo wa ajabu sana nimeupokea mpaka sasa hivi mimi sio yule yule. Anasema nini? Hebu niambie. Namwambia nimempata Yesu. Hapo ndo naanzaga kutukanwa. Ndio hilo swali uliloliuliza la kwanza. Yaani jamani, hao washikaji hawaelewagi habari ya kwamba umekutana na Yesu. Kwanza anakuanza, umekutana naye wapi?
Na umemwona vipi?
Umemwona vipi? Acha upumbavu, acha ushamba, acha nini, tunatukana. Lakini nataka niwaambie hivi, Yesu anapatikanaga. Wengine wanasema alisemaga na watu wa zamani, alisema sijui, na mpaka leo Yesu anatokea, anasema na watu. Kwa hiyo wakanitukana, wakasema wewe umechanganyikiwa. Lakini wakati mtu ananitukana nawaza mwingine. Yaani nilifanya kazi kubwa sana siku hiyo. Na nikaenda kwa dada mmoja ambaye alikuwa anafanya yeye ni rafiki yangu wa karibu. Akaniona anaenda nyumbani kwake, akafikiri kwamba sasa nimekuja mambo mengine yaendelee. Nikamwambia wala hata usiniguse. Namwambia nimepata kitu. Umepata nini? Nini umepata? Namwambia nimempata Yesu. Hapo ndo ukichaa wetu wa watu waliookoka unatokeaga. Yaani sisi tunakuwaga vichaa. Na lazima uwe kichaa kwa sababu Mungu anaishi mbinguni hajaonekana. Na jamani wapendwa, sikiza nikwambie, hata kama hajulikani, nimekuwa nikiwaambia watu hivi, Yesu hata akitokea, mazingira anayojionyesha kwa mtu, anajionyesha kwa watu ili watu waweze kumuelewa. Lakini wakati mwingine hayuko hivyo, ni zaidi ya kile kinachoonekana. Yesu alipotaka kuja hapa duniani, ilimlazimu avae mwili. Ule mwili aliovaa ulikuwa ni wa kwetu, yani tuweze kuelewa. Lakini yeye ni mpana kuliko ngozi ya kwangu mimi na wewe. Hata ukimwambia mtu nimekutana na Yesu, mtagombana bure. Unaweza ukapigwa. Biblia inasema mambo ya rohoni utambulikana kwa jinsi ya rohoni, na ya mwilini ni ya jinsi ya mwilini. Sasa mtu wa rohoni anapomfuata mtu wa kimwili amwambie nimekutana na Yesu, lazima uwe umejipanga. Hata kuelewa kabisa. Kwa hiyo mimi nikaanza kuambia watu, nawaambia washikaji, mimi nimempata Yesu, hawanielewi.
Kama nimeshaachana mambo ya Bongo Flava.
Mwingine akaniambia wewe ngoja tu disco ni leo jioni tu. Tukasubiri jioni, hawakuniona. Wakanipa wiki, wakanipa mwezi, wakanipa mwaka, mpaka leo naendelea kumtumikia Yesu na sijarudi. Na wapendwa mnaonitazama, nisikilize, mimi ni yule mtu ambaye ameamua kuokoka kabisa. Hata kwenye utumishi wangu, naogopa maigizo. Kuna watumishi wa Mungu wanatuharibia injili, wanaigiza, hawataki kuingia dipu na kuzama ndani. Lakini tangu nimempata Yesu namfurahia sana. Sasa nilikuwa naongea vitu ambavyo nilifanya wakati nimetoka kwenye yale maono. Baada ya siku mbili nikawa namuomba Mungu, sasa Mungu utamtumiaje mtu mwenye ukimwi? Ijapokuwa sijapima kwa kweli, sijawahi kupima kusema kwamba nina ukimwi, ila dalili zote.
Ulizio. Na hiyo hali ulikaa nayo kwa muda gani?
Hiyo hali ya maumivu hayo
Yaani hiyo hali ambayo ulikuwa unajihisi kwamba labda ni mtu ambaye umeathirika.
kama ya ni karibu ndani ya ni karibu mwaka upungufu.
Kabisa.
Na haukupata wazo labda la kusema niende labda katika vituo vya afya na kupima?
Nilikuwa naogopa.
Haya, na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, tuishie hapa katika sehemu ya kwanza na tutakuja kuendelea katika sehemu ambayo inafuata kupitia kisa hiki cha mtumishi wa Mungu mchungaji Erasto Vedasto kutokea hapa kanisa la TAG Uponyaji Usa River Arusha. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, nyuma kamera niko na Dani Promo TZ.